Ukiachana hiyo story mwanangu, story nyingine ambayo imebang bang kupitia E News kubwa kuliko toka pande za Bongo ni kuhusu Abdul Misambano. Yes, hitmaker wa Asu. Asu bana, roho ingekuwa nguo, umeona ningekuwa zima ili uishi nayo milele. Nakumbuka mashairi wewe aliyeimba Abdul Misambano kwenye Yogo Make ambayo imekuwa maarufu sana duniani kote kulingana na lugha ambayo ametumia ambayo ni Kiswahili pia. Right. Amekutana na E News ya East Africa TV, anasema kwamba hajafulia na ngoma nyingi sana ziko ndani. Tatizo kinachotokea ni kwamba anatafuta wadau ili waweze kumshika mkono na kumpeleka kule ambapo anatakiwa kufika sasa hivi. You know man, so kuhusu kwamba eti oh sijui na nini na nini na nini, no, but hawezi kuwa chawa wa mtu ili aweze kufanikiwa. Amezungumza kupitia E News Abdul Misambano.
Misambano, mimi ninachotaka kufahamu ni kwamba nakuona kwenye matamasha yote makubwa ambayo yanafanyika kwenye taarabu. Lakini siku zote tuna ngoma ambazo tulizisikia mwaka gani sijui, Asu na mingineyo. Kwa nini umekwama kutoa ngoma mpya wakati unaona kabisa kuna watu wanauhitaji na wewe kwenye game?
No, of course kwanza ya kale ni dhahabu, alafu kutoa nyimbo sana sio kusema kama ndio unakuwa wewe ni active. No, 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 no. Na ndio maana unasikia matamasha yote makubwa nipo kwa sababu gani? Kwamba unafanya kitu kwanza kinakaa. Bam to bam ni nzuri kwenye business. Mimi sina manager. Mimi niliajiriwa au naajiriwa, niko kwenye ajira mpaka sasa. Niko kwenye taasisi. Ni tofauti na mtu ambaye ana management ambayo anafanya business. Lakini kama nikipata mtu wa kunimanage kwa kazi zangu binafsi, nina buku, yani buku linafika hivi.
Sasa wewe kama una buku linafika hivyo unafanya show, tunaamini unaingiza mkwanja. Kweli unakosa 300,000, 200,000 za kurekodi?
Oh, unajua kurekodi sio, hakuna studio 300,000 wewe.
Ah bwana wewe zimejaa sasa hizi.
Sasa mimi mkubwa unajua. Alafu nikarekodi studio ya 300,000.
Kwa hiyo unataka ya shilingi ngapi?
Ya milioni.
Tunaanza ili kuonyesha watu kwamba bado uwezo upo.
Kwanza nilishaanza, ndio maana nyimbo zinapigwa na ndio maana nakodiwa. Nishaanza. Unaona?
Lakini watu ambacho wana hofu nacho ni kwamba bado Misambano atakuwa na uzuri ule ambao aliwahi kuwa nao miaka yote.
Unanionaje?
Kwa nini haachii kazi mpya
No, kazi kwa mfano hapa juzi nimeachia nyimbo inaitwa, nimetoa surprise kwenye nyimbo za harusi, yani harusi zote Tanzania.
ambayo ni audio ile?
Nimetoa audio, wiki ndio nimeachia. Kwa hiyo niko nasubiria baada ya hili tamasha nafanya video kubwa. Na vile vile nina nyimbo kama 5 ambazo nimeziweka tu, ziko studio, bado nasubiri support ya watu. Yaani mimi nataka nifanye kazi ambayo niwe na team. Sio niwe nifanye kazi mimi kama mimi, kwa sababu unajua nimeajiriwa. Kwa hiyo kazi zangu binafsi inastahili ziwe na mtu ambaye anazisimamia.
Kuna bendi nyingi kubwa ambazo unafanya nazo kazi na tukiziangalia zina uwezo. Kwa nini usiingie kule ili kujipanga na kurudi kama umekosa personal manager?
No, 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 no. Unajua mimi niko Toti. Toti ni bendi kubwa sana kuliko bendi yote Tanzania.
Sasa mbona unasema kwamba
Sasa kwenye Toti nafanya mambo ya Toti. Haya nazungumzia personal issue.
Ndio na mimi nasemea hizo personal issues. Kwa nini sasa tusijichomeke kwenye bendi ambazo zinafanya biashara?
Ni siwezi kufanya hivyo, lazima isimame kama Abduli, kwa sababu ule ni urithi wa Abduli. Unaona eh? Na ndio maana nikasema kama atatokea mtu mimi natafuta kweli team ambayo inaweza kusema no, Abduli sasa imefikia wakati wa wewe kufanya nini? Kusimama sasa, inabidi usimame. Aje mtu tukae, nianze kutoa kazi. Nina migodi imekaa tu ndani, ni kiasi ya kupakua tu. Yani imekaa tena ya ukweli.
Unajua mtu akikusikia sasa hivi Abduli unaomba au unatafuta watu kuja kusimamia kazi yako kwa ukubwa ulionao, historia uliotengeneza, anaweza akashangaa kwamba huyu mzee hela alitumia vibaya nini.
Sio, watu washindwa kuelewa. Muziki sio hivyo. Muziki umebadilika, sio hivyo. Mimi nimeanzia kwenye analog. Unaona? Mpaka tumeingia kwenye digital. Kwa hiyo sasa biashara ilipokuwa ya analog na biashara ambayo tumeingia kwenye mambo ya digital ni vitu tofauti. Na ndio maana hata wasanii wakubwa unaowaona wana timu, si ndio? Na ile timu ndio inamfanya yeye kufanyaje? Kufika pale. Huwezi kuwa manager wewe, huwezi kuwa utunge wewe, ufanye nini? Inastahili uwe na watu pembeni, hata wakukushauri, hata wakukuelekeza.
Wewe huna
No, no, no. Si ndio maana
Abduli na ukongwe wote na jina lote na kila kitu, basi utumie umaarufu wako vizuri.
mimi ningekuwa nao nisingesema hapa. No, tatizo ni kwamba sikiliza, mimi siwezi kuwa chawa.
Hutaki kuwa chawa.
Mimi hapana.
Nasema bosi unataka kutetemekewa.
Haiwezekani kuwa chawa kwa sababu mimi ndo nina hela. Ingao ni dhahabu ambayo, maana una dhahabu ambayo haijasafishwa.
Ndio inaoza sasa, umri unaenda.
Dhahabu huwa haiozi.
Umri unaenda ndugu yangu.
Naje, wewe unanionaje?
Tukikukuta na
Niambie wewe unanionaje?
sasa hivi miaka miwili mbele.
Wewe umeanza kunisikia una miaka mingapi?
Ofu mdogo sana la.
Sijui. Na mpaka leo unaweza kuwa hata mke wangu.
Kwa hiyo
Unanionaje?
unachotaka kuniambia Abduli, huwezi kuenda kuwa chawa ama kutetemekea bosi ili asimamie kazi zako?
Ngoja nikwambie. Kwanza chawa ni hilo neno mimi silipenda hata kulisikia. Yaani mimi niwe chawa?
Ndio kujipendekeza kwa matajiri.
Na kwa nini? Kujipendekeza sio mbaya, ila kama hivi usumeni hoji, nimeshatoa fursa hiyo. Jamani, nahitaji timu, mtu ambaye anaweza kusema kumtoa Abduli hapa sasa kwa
Sasa wewe ndio upige.
kumtoa Abduli kwa kazi zake binafsi, sio za ajira. Mimi ni mwajiriwa, lakini nahitaji kazi zangu binafsi sasa niwe na timu. Kwa hiyo wako watu wenye hela zao wanasema no. Unajua kumtafuta msanii underground, kumpromote ni gharama kubwa. Kwa mtu kama mimi,
Sawa, lakini Abdul wewe tunajua maPDG, mapapa, manini unawajua mjini.
sikiliza nakwambia.
Namba zao huzikosi.
Sikiliza nakwambia, usisikilize.
Unashindwa nini kwenda hewani? Bwana mzee, mimi hapa nimekwama.
Usiwasikilize wa papa fulani. Ngoja nakwambia sasa. So nataka jibu. Usiwasikilize wa papa fulani unaowarusha ukajua ndio namna hivi vile unavyowafikiria. Hapana. Wanakusaidia katika hali nyingine, lakini hii inahitaji mtu aweke mzigo hasa.
Si ndio tunawajua, kuna watu hapo.
Mimi nimesema, kwa mimi nasema hivi, kumpromoti msanii mchanga ni gharama kubwa kuliko kumpromoti nani? Yaani kumfanya kazi na nani? Na Abdul, kwa sababu
Lakini Abduli atatupa shida kwa sababu ndo kama hivi kashaanza kuvimba, yani haezi mpigia bosi simu mpaka yeye apigiwe.
sio kuvimba. Boss, sijasema kuvimba, nimesema mimi kuwa chawa siwezi.
Lakini pia kuna kujipendekeza, kutengeneza mazingira.
Ah, niambie kwa nani kajipendekeza? Kwa nani? Unayemjua nende.
Wewe huwajui?
Siwajui.
Abduli.
Siwajui, nitajie hata kesho nitaenda. Nani?
Huwajui wadau wa muziki?
Siwajui. Mimi najua mashabiki tu wa muziki.
Jamani. Wale wadau.
Siwajui.
Kweli kabisa.
Kweli niambie, wangekuwepo si ningeenda?
Abdul. Hawa wanaandaa matamasha huwajui yani?
Mimi siwajui.
Wewe unalipwa na nani kwenye matamasha?
Mimi kwa mfano hili tamasha la tunaenda kulifanya ili Lamboni.
Huyu ni nani yule?
Yule kaja kunikodi.
Sawa, lakini ni nani?
Kanikodi bwana Abdul Arabu.
Ni moja kati ni nani? Ni nani?
Sijui ni nani. Mimi najua ni
Basi ni moja kati ya watu wenye hela zao.
kumbe kwa maana hiyo inabidi nikaongea na Mburi vizuri.
Kuna namna ya kuwatumia.
Kwa hilo sawa nitaenda. Inshallah ukimaliza show nitaongea naye vizuri.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba huwajui mapedeje wa mjini, ndio maana bado unabaki nyuma.
No, mi kwanza nasema sio seriously ni kwamba nina nyimbo nyingi nimeziweka ndani. Isipokuwa unaona? Kwa mfano hivyo nasema Abdul rudia Asu. Kwa kweli nimechelewa sana kurudia Asu. Nimekaa kimya tu. Kwa sababu gani? Nikaonyesha message ziko kwenye simu yangu nyingi sana. Nikasema ile nyimbo kwanza kubwa, mimi mkubwa, haitakiwi kuweka hela ndogo kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo inahitaji mtu aje waje wenye pesa zao. Abdul umekwama wapi? Tukae chini. Ya bana, mimi nimekwama hapa, twende.
Ila wewe huwaoni na huwezi kuwapigia simu.
Siwaoni. Nikiwaona na ningewaona ningewapigia simu.